Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Breaking news kutoka Fadhaget TV. Ajali ya treni na Scania inayodaiwa kuua Dodoma hivi punde.
Huyu jamaa kwenye kibanda pale alikuwa hajatoka na mvua ilikuwa inanyesha. Kwa hiyo busi ilikuwa inatokea huku. Huyu jamaa alipotaka kuovertake kupita kwa mwendo mkali, busi lilikuwa lishasogea tayari. Kwa hiyo alipotaka tu kuovertake apite, lile busi likawa kuja na yeye ilikuwa kwenye mwendo mkali. Kwa hiyo akaenda akakita kwenye kibini, ikasogezwa pembeni, pia tukatoa watu wawili, mmoja kafa, mmoja majeruhi. Mmoja kapasuliwa kwa tumbo kwa nje umetoka, huyo ndo kafa. Na tumembeba wenyewe kumpakia kwenye gari. Dereva tu ndo kapona peke yake. Gari hapa, gari kubwa hii.
Naitwa Selemani Mohamed Sanya, mkazi wa Dodoma Chamwino hapo mjini. Unajua tatizo kubwa lililosababisha hii ajali, kwanza kama tunavyozungumza mvua. Leo hali ya mvua, kulikuwa na wingu jeusi, na hili wingu jeusi ukiangalia hata kwenye vioo vya gari kunakuwa na ukungu. Kwa hiyo ina maana dereva naye anapata tabu, dereva treni anapata tabu. Sasa wakati inapandisha gari Scania kutoka bondeni huku kuja mlimani, ina maana haikupata tahadhari ya kujua ili gari la mizigo linapita hapa ambao ni treni. Sasa lilipokosekana kujua treni inapita na hivi vyombo vya usalama wa kuonyesha kuna hali fulani hapa ya treni kupita, basi dereva akajikuta yuko katika uhuru wake anakwenda bila tatizo, na treni naye vile vile, kwa sababu ilikuwa inajua mimi ni treni napita katika hali hii, sasa hivi niko kwenye uhuru wangu, basi sasa ikatokea, ndio sababu kubwa ya hii ajali iliyotokea hapa. Kwa hiyo wananchi wote wanaona wamekuja hapa, ina maana ni taharuki sasa kuja kuangalia nini chanzo, nini sababu. Lakini sababu kubwa, semi imetoka chini, treni iko kwenye njia yake, basi mwenye treni akaigonga semi kwa sababu ilikuwa iko katikati. Sasa unakuja kukuta kama hivi mvua zinapotokea kunakuwa na kiza. Kiza kinapokuwepo, haya magari makubwa au hizi gari ndogo ndogo breki huwa zinafeli wakati wote. Lakini tahadhari yenyewe inatakiwa kwanza sisi wenyewe tunajitambua. Jibu sisi wenyewe hatujitambui, kuanzia mashirika, viongozi wetu na sisi wenyewe raia vile vile kujua hapa sasa tunapokwenda kunaweza kuwa na tahadhari hii, na madereva wa treni na wenyewe nao kipindi cha mvua kuna tahadhari hii. Kwa hiyo sisi tunakuwa wote tumekuwa failures. Lakini hili jambo la kwanza kabisa kinachohitajika ni zebra. Cha pili, ina maana reli nao vile vile wajitambue, kwa sababu hapa kunatakiwa lazima ziwepo cross member. Unaona, sasa hivyo vitu vyote havipo, kwa hiyo tunakwenda kwa kubahatisha tu. Tukikaa kwenye maredio tunatangaza ajali, ajali, ajali haziwezi kuisha kama sisi wenyewe hatuna tahadhari. Hilo ndio jambo la msingi kabisa.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712 70 51 58, 0757 93 13 76 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.